Now Diva ni mtangazaji wa kike ambaye una followers wengi sana kwenye mtandao wa Instagram, una followers zaidi ya milioni 2,400,000. Hii kwako unaichukulieje? Kwako unaitazamaje? Na inakupa hamasa gani wewe ukiwa kama presenter wa kike?
Tena ingekuwa ni zaidi ya milioni 2, ingekuwa milioni 3 na kitu. Ni kwa sababu akaunti yangu ilihackiwa for a while and then nikapoteza ile username, so I had to come back with username ya Diva the Bawse. Mwanzo ilikuwa ni Diva the Bawse, lakini baada ya all the purukushani, took like a month, ndo pale unajua una lose track of followers. So kwanza mimi kama umegundua, I love my fans, I love listeners. Nikiwa kwenye kipindi changu cha Lazaro Clouds FM, I'll make sure I talk to them. Kwa kutumia simu yangu, naeka loudspeaker, naongea nao. I don't even know them. Naongea nao kwenye birthday, wanani surprise, wanaleta keki, wanaleta mazawadi, wananichangia charity yangu misaada kuliko hata watu maarufu. Ukuta mtu ana jina, siku afanya drama gani huko, anajifanya na hela, kuchangia nakwambia sina hela. So I have respect kwa watu ambao ni fans and listeners more kuliko wa watu maarufu. A lot of these celebs, they are living fake lives to the, yani wanasema on a hundred kwenye 100%. Ni watu ambao they just wanasikika wamefanya ABCD, lakini kwa vitu vya kijamii hawafanyi, hawawezi hata kuchangia. Lakini the same person atakuomba wewe support. Atatoa wimbo, ata "Diva, please support me." Atatoa hiki, "Diva, please support me." So I'm like, why would I deal with these people? It's way better let me deal with watu ambao kwanza ndo wanaleta research ikifanyika unaonekana Diva anafanya vizuri kwa sababu anasikiliza. Ushaelewa? So watu ambao wana act mambo. I have people ambao they are celebs, we get along. I have wengine ambao nawaona mi usual tu, yani sitaki hata wanisogelee, aniongeshe. I'm like that. So mimi nawapenda zaidi mashabiki wangu cause we have this connection, a very special connection, a very special bond. Mashabiki, they are so real. They just tell you vitu ambavyo ni vibaya, lakini they are telling you the truth. Sometimes me, I love hearing vitu negative so that I know, okay, kuna sehemu hapajakaa sawa, let me fix this. Kuliko mtu ambaye mtakutana naye like, "Yo, Diva the Bawse," nini, anakusifia akati anajua exactly kuna sehemu umeharibu. So when it comes to fans and listeners, they just tell you straight in your face. Yani kwenye comments, para, para, utanuna, utajijua mwenyewe, but they are telling you the truth. That's why I love them. Yeah.
Ulishawahi kujutia kuwa mtu maarufu?
Sipendi hata sasa hivi kuwa mtu maarufu.
Haupendi tena?
I just want to live a very normal life. Nishakwambia hii. Maisha ambayo nitakuwa comfortable. Nitafika sehemu, nitaagiza chakula, nitakula bila kushangaliwa, bila kupigwa picha before and after, bila nini. People are very careful nowadays. Wanakusubiri uingie tu na kamera zao za ajabu. Chi, before and after, wakuweke wanavyoweka, wakupost on Instagram so people talk. I don't like that life. So I prefer having a life ambayo I'll be very comfortable. No maana sitoki. I prefer going at Hyatt Regency huko, hiyo sijui ndo Hyatt whatever, Kempinski, nitakaa na watu ambao they are classy, we're gonna eat with no drama ya this and that. But pia I go places pia za kawaida. So napenda ku just have my time, like live in my own world with my own people, ni enjoy life. When I go out with my sisters, yani matokeo yake they get attention na wao. They don't like it. Like, da, like seriously, sisi bwana this and that. So saa nyingine naona if they wanna go out, I'm like, you guys can go, ili wa enjoy maisha yao wenyewe. Wasiwe involved with drama and all that.
Ulishawahi kujuta ku expose mahusiano yako ya kimapenzi?
Yote.
Yote ya nyuma?
Yote.
So imekufundisha kitu gani na sasa hivi umechagua maisha gani kuishi? Diva yuko single, Diva yupo kwenye mahusiano au complicated?
I'm having fun right now.
Having fun hivi kweli akikusikia shemeji unasema hivyo kweli?
Babe, I'm having fun, you know what's up. Nimwambia we need to have this open relationship whereby kila mtu atafanya mambo yake, tusisumbuane.
So ile future ya ndoa na nini na nini kwa kweli bado hujafikiria kama una have fun naye?
Yeye mwenyewe anataka mambo ya ndoa nini, lakini amwangalia bado yuko kwenye probation, anasema yuko kwenye memo kwenye probation, he's on probation.
So swala la kuolewa hujalifikiria sana?
I don't want to rush kwenye marriage. Alafu mimi hata miaka 32 sijui ngapi sijafika. Wasinirefushe sana miaka. Sababu I started early. So I don't want kuingia kwenye ndoa haraka cause ndoa ni tatizo.
Watu wengi wana complain. I've been doing a Lazaro show. A lot of people wana complain about marriage. Man, it's a big problem. So I prefer working hard, get my own money, nijioe mwenyewe, marry myself, love myself, enjoy myself. Alafu when the time ikienda huko mbele sana huko ndo naona sasa age kweli inakata 40 and something sijaolewa. I'll see like, okay, you know what? I think I need to get married. But convince me.
Miaka 40 kweli unaolewa miaka 40?
Hey, miaka 40. Kaylin miaka mingapi? 41 sijui. She looks like 20. Wanakwambia 40 is the new 30. Bongo tu ndo watu wanafikiri maisha ni kumaliza kusoma kuolewa. No, enjoy your life. Yaani ujana ndo unaanza 40. When you're 50, how you can sijui rest and do other things nini sasa hapo kweli. Lakini umri kama wangu hapo unitie shughuli ya kujisumbua eti kwa sababu watu fulani na fulani wameolewa na wana watoto. I'll do things when the time is right for me. Yani nikiona hapa I wanna do this, I'll do this. Not for public pressure. Mimi sio mtu ambao unaweza ukani pressure ukani push. Mimi sio mtu wa kuwa pushed. So I live my life the way I think nataka kuishi. That's it.
Ukimuelezea Diva katika swala zima la mahusiano, hasa kwa mashabiki, sisi mashabiki wako ambao tunakutazama, utasema Diva ni dikteta sana kwenye mahusiano ya kimapenzi. Anawatreat wanaume vibaya, ana hasira, anataka kukuendesha, kucontrol, kitu ambacho wanaume wengi hawapendi kufanyiwa hivyo.
Wewe nani kakwambia mimi niko hivyo?
Hizo ni assumptions zetu kwa sababu jinsi ambavyo tunaona reaction zako, hata jinsi ambavyo mara nyingi wewe mwenyewe umesema kwanza hapo na hasira sana, na watu wenye hasira hata kwenye mahusiano huwa ni wako very complicated. Hii kwako imekaaje?
I'm very hard to handle. And I told you huyo mwanaume wangu mwenye cha moto anakiona. Yani anakiona. Mimi niko straight. I'm a very straight person. Yani it's either this or this. Ukitaka kwenda hivi na kwambia twende hivi au we don't agree on certain things, I'm like, okay boy, bye. Like just like that. I don't care eti mtu ata count down sijui nini. Ndio maana siku hizi I have privacy. Kwamba tukishindwana, tumeshindwana in private. Haitaenda on public ambayo italeta tena maneno hey, hivi hivi. Kwa mimi Diva ni kweli kabisa ni very nini wanasema dictator kwenye relationship.
Haijai kukuta situation kwamba umeleta udikteta kwa mwanaume wako akakupiga, akakutreat sio, kwa sababu wanaume wengine ukimletea mambo kama hayo kwa kweli usiku hautoisha vizuri.
Kuna mtu alinifanyia hivyo and I was like, for real, mwanaume kweli? Unajua mwanamke hataki kurushia kibao. Come on, you're just a man.
Sio Afrika we Diva, hebu niache kidogo. Yaani wewe niambie mimi nirushe kibao nikuache?
So mtu nikasema huyu ana guts gani anaweza kunirushia mimi kibao? Amejiamini nini?
Na inaonekana wewe pia ulirusha kibao na ndio maana akakurushia pia kibao.
Nilimrushia everything, simu nini, pasua, yani ilikuwa hatari.
Wewe ulitegemea kuache.
No, kwa sababu I was mad. Afu wewe mwanaume, how can you just act hivyo? Cause mimi sina, mwenyewe unaniona sina nguvu, yani vibao vya kawaida. Yani ilikuwa like, we, like it was very normal. Sasa nikaona he's not what I wanted. Kwa nikaa nimemweka kwenye line ya kumwaga. So I made sure ana fall in love with me. Nikaa namjali na mpetipeti. Alafu alivyokaa kwenye mstari ile mahaba ni uwe, nikamwacha. Nikamwambia mimi sitaki urafiki na wewe wala mahusiano na wewe. Yaani ni kwamba nisikutaki.
So far kitu gani Diva ambacho unajifunza kwa maex wako?
Wanapenda, like I told you, wanapenda ganda la ndizi. Yani most of my exes, hey, was like misaada kila siku na kuomba msaada. You know me I'm a giver. Yani mimi nina moyo sana wa kutoa. Yani nina huruma hasa mimi. But sometimes naona mbona this is being too much. Leo kaja na tatizo hili, kesho na tatizo lile. Alafu ni watu ambao kwa sababu unakaa nao wanaona ile system yako ya hela inavyoingia. Kwa wanaona sasa she has money. Kwa wanatumia, yani wanakutumia. Actually nimetumiwa sana. Hela hela hizi. Mtu anakuomba tu kila siku, so huwa na count. Account mara kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Ukizidisha ya tano, naona wewe you are here because you just need money na kupata maisha rahisi. So huwa I end up your relationship haraka sana. Yani haraka kupita kiasi. Yani sitaki mwanaume sasa hivi na sipendi, nadharau. Yani mimi wanaume na wadharau. Wanaume sio wote, wale ambao wanapenda kuombaomba vitu, wale ambao wanapenda mtelezo, wenyewe wanajiita msingi kiuno, Akati yani, like, seriously speaking, as a man you should just man up, do the work, do this and that. I believe in relationship ambayo we can help each other, not relationship that every day you ask for something. Duh, like for real. Are you even serious? Mpenzi kakuletea nguo leo, kesho, kesho kutwa, basi naye jiongeze as a man, eh? Lakini unataka wewe you just receive, receive, receive. You're not giving out. You're not giving back. Ah, man, mi acha tu aniambie naringa. Man, kwa staili hiyo ya maisha mimi wanaume hivyo siwataki.
Lakini Diva, si unajua kwenye mahusiano swala zima la kusaidiana. Mbona sometimes nakuta kuna wanaume ambao wana play responsibilities kuwasaidia wanawake zao. Why? Nyinyi mkisaidia mwanaume au mwanaume akikuomba msaada kwa nyinyi inakuwa ni issue kubwa sana. Why?
That's why I said nina heshima kwa wanaume wenye kushirikiana. Nina hiki, una hiki, tuungane timu, tushirikiane. Sio yule ambaye every day anaomba, yaani wewe ndio unatoa, yeye hatoi. Yaani kila siku yeye ana matatizo, yeye ndo ana hela kula, yeye ndo ana hela sijui ya nini. Yaani wanaume wanaombaomba, yani ambao wanaona pale maisha yapo. Mi maisha kwangu yapo, lakini kama hawajui heshima, yani nakuwa sikuheshimu na sikutaki. Nakwambia kabisa, listen man, I can't do this because wewe kila siku unaomba, wewe kila siku hivi, wewe as a man huna cha kufanya. Mimi kwa hiyo kama ni dictator, mimi ni dictator ambaye nasema ukweli. I'ma tell you straight, like, yo, A, B, C, D, you can't do this, boy, bye. And I don't really care. Mimi
Na ulishawahi kumwacha mwanaume kwa sababu hiyo au kuna zile sababu zingine ambazo zinakuwa nyuma ya pazia unaamua kutumia hiyo sababu pia kuachana naye?
Wengi, wengi yani, ya wanaume kama wawili nimewahi kuwa nao wana tabia hizo.
Wa nyuma kabisa au wa hapa ambao tunajua wale wa mwishoni mwishoni hapa kuwafahamu?
Hawa mwishoni mwishoni ambao ulikuwa unawafahamu, walikuwa wanaomba sana, ganda la ndizi sana, matatizo ya familia yao, kila kitu, yani wewe ndo you are the boss, like baby. Alafu akishajua hivyo baby zinakuwa nyingi. Yani kama wanakuogesha zile babe, babe, this, babe, do you have this, babe, do you have 10K, babe, una kama shilingi 30,000, babe, una 50,000, saidia nitakurudishia, babe. Yani hizi za nyuma nyuma, I mean za hapa katikati katikati, za nyuma, man, wengi walio date nyuma walikuwa loaded, nilikuwa na uwezo sana.
Kama nani hivi?
Sitaki mention names right now. I don't want to give people I'm good with them. I'm very good with them. I don't have any problem with them.
Okay. So far wewe kwako kama Diva ishafika stage kwamba baada ya mwanaume wako kuachana na wewe ukaona kwamba baada ya kuachana na yeye amepoteza kila kitu, yani ameyumba kimaisha, labda uwepo wako ndio ulikuwa unamfanya yeye awe juu?
Wengi ambao nilikuwa nao wameyumba kimaisha sasa hivi. Yaani kama vile nawapa laana yani. Ah, jamani, laana mbaya sana.
Wewe unawasiliana na ex wako?
I talk to them, all of them. Tunaongea fresh fresh. Mmoja tu ndo sitaki kumsikia. Huyo ni sitaki kumsikia, sitaki na mimi.
Na ni msanii
Yeah, one of them ambaye ni artist.
na wa mwishoni mwishoni hapa.
Yeah. Yaani namchukia kweli.
Amefanya kitu kikubwa sana kiasi hicho mpaka Diva unamchukia.
Hata ana sura mbili, yani mnafiki. Anakufuata pembeni, anakuWhatsApp, anakubembeleza, anakupigia simu, anakutumia message. Alafu akikaa na the so-called friends, anaigeuza kama you are the one. So this day I had to, huyo rafiki yake mmoja sitamtaja, she's a friend tufanya naye kazi. Kaa ananiambia alikuwa anasema hivi na hivi, nikamwambia, unajua what, I keep messages, I keep missed calls, I keep everything. Shika simu angalia. She was like, oh my God. Nikamwambia hilo tu dogo. Kingine yule rafiki yako ananiongelea mimi hivyo. Shughuli hawezi na ana matatizo A, B, C, D. Nimevumilia sana lakini I think this is the person ambaye hana respect. You know, if someone, I'm sorry guys to say this, but if mtu anakuheshimu, jitahidi kuheshimu back. 'Cause mi ni mtu ambaye I love having fun, kuliko hata zile kwichi kwichi unasema. Mi napenda sana tutoke tuangalie movies, tu nini, napenda maisha hayo kuliko mambo ya makuchi kwichi. So unakaa na mtu kwa sababu unajua kabisa matatizo mawili matatu, alafu huyo mtu anaenda kuongelea vibaya, wakati wewe unajua matatizo yake na una uwezo pia wa kumuongelea matatizo yake in a very very positive way about, I mean very negative way, ambao watu pia wengine kumbe wanajua, walikuwa wanakuangalia tu. So mimi like I said ni mtu ambaye sipendelei sana kuongelea watu matatizo yao kama walikuwa ni marafiki zangu.
Au labda nilikuwa na mahusiano nao. But ukinipush, ukiniongelea, man, I go back at you. Sijawahi kumwongelea vibaya GK. I always talk good about him because he was real and he was so good to me. Do you understand? Sijawahi kumwongelea vibaya sijui nani wengine hao, sijawahi kuwaongelea vibaya. Lakini mmoja tu ndo I was like, ah, nakujua vizuri. So maybe it's about time people, I need a very positive interview. Ndio maana nakwambia watu wabidi wajifunze kuheshimu watu wengine. You had a thing with someone, imeisha basi. You created a drama, afu baadaye pembeni unajiombesha msamaha. Dude, just you did that. Go fix it mwenyewe huko. Mimi sitaki tena. Shelo, sitaki kupigwa simu private kubembelezwa wakati you've been on public humiliating me. So I'm like, people needs to learn to respect watu. Na watu inabidi waishi maisha ya ukweli. Kama maisha yako magumu, sema na matatizo, maisha yangu magumu, watu wakusaidie. Lakini sio unajifanya maisha yako mazuri wakati in real life, yani behind closed doors, your life is a mess. Mimi nina roho nzuri sana na huruma sana. Mtu yoyote anayenijua on a personal level, muulize, how is Diva like? How is she? I'm a giver, I help a lot. But ukitrip na I trip back. Mi naamini kwenye jino kwa jino. Yaani mimi napenda kweli jino kwa jino. Ubaya ubaya.
Diva, umekuwa karibu sana na Alikiba, ni tofauti na mastaa wengine. Umekuwa unaweza kana ukaonekana upo karibu na mtu fulani, ukashangaa baada ya miezi miwili Diva unaendelea mishe zako au watu hawaoni tena ukiwa karibu naye huyo mtu. Lakini Alikiba ni kwa muda mrefu sana. Diva na Alikiba amekuwa watu wa karibu sana. Ni kitu gani ambacho kinafanya wewe na Alikiba mbondi sana?
He is real. Ali is so real. Yaani sijai kuona mtu real kama Alikiba. Mi namkubali, he is my number one in the country, in East Africa. He is my number one kiukweli. Kama hana anakwambia sina. Kama anacho anakwambia ninacho. Kama umekosea anakwambia Diva umekosea. Diva. Yaani yani yule sasa ndo role model sasa kwa upande. Yeah, he is a role model. He's so real. Yani mimi namkubali. Alafu ana sauti fulani akiimba, yani mimi I get goosebumps nikisikiza his voice. I'm like, yo, go Ali, go Ali. He's very talented, ana moyo, ana vitu ambavyo kama sisi, kuna vitu tunaendana. So I really, and I actually salute him. He's the best man ever. He's the person ambaye mi naweza nikawa sina hela nikamtumia message, Ali, naomba unitumie 500,000. Sina hela and I wanna go do ABCD. Au charity yangu imekwama, nisaidie. Kama anayo atakwambia Diva, okay sawa, we're gonna fix it. Kama hana atakwambia hivyo hivyo. He is real. I wish watu wangekuwa real like that. Hana mbwembwe, hana makuzi, unamkuta hapo saa nyingine kakaa hapo very normal, hakimbizani na makamera, hakimbizani. I understand branding ya camera and all that. But what if hiyo siku hela huna? Au wenye makamera unawalipa kufuate kukupa kiki, watakufuata. He's living his life. He's really living his best life.
Diva, kuna nyimbo za msanii ambaye ulishawahi huwa unazisikiliza mara kwa mara ukiwa peke yako, lakini huwezi kuzisikiliza ukiwa maybe public wa hapa Tanzania?
Hey, huyu swali yake, umemwona swali lake?
Ah, no. Yaani kuna wimbo ambao una feel kama wimbo ni mzuri, lakini kuna mazingira ukiwepo unakulimit kusikiliza.
I listen, nasikiza. Mi nyimbo kama nzuri nasikiza nyumbani, kwenye gari fresh, and I listen. If I'm hooked up with a song, I'm hooked up with a song. Sijali msanii tabia zake wala mambo yake, au mambo yake, kila mtu ana mambo yake. As long as he's a good artist, I listen.
Okay, naomba nikuulize hili swali. Ngoma gani kutoka kwa wasanii wa WCB ambazo unasikiliza currently?
I am a fan of Harmonize.
Harmonize.
Harmonize, I'm a fan of him. Napenda Kwangwaru. Hii nyimbo mpya kafanya na Burna Boy. Oh man, that's my jam, man. I listen to that song. So I'm a fan of Harmonize.
Unatamani nini kwa Harmonize awe nacho ili aweze kufika mbali zaidi, ambacho unahisi kwa sasa hivi Harmonize akijiweka tu sawa basi anafika sehemu fulani?
Harmonize kwanza ana heshima. Mimi nimemjua toka siku ya kwanza kuja kutambulisha nyimbo. I was in the studio that day. So he has this respect. Yani he has swag. He's a total package. Ni full package. I think ndo msanii mkubwa Tanzania sasa hivi ambaye anaweza katokea pale watu wakavunjana miguu kumgombania. Anachotakiwa kufanya ni kuendelea ku protect brand yake kama brand yake na kutokujiingiza kwenye vitu visivyomuhusu.
Do you understand? Acha ipite, sio lazima ucomment au uingilie. Deal na kazi yako. That's it.
Uwepo wake kwenye msiba wa marehemu Ruge Mutahaba kuanzia hapa Dar es Salaam, lakini pia ni msanii pekee ambaye alitoka kwenye lebo ya Wasafi akao aliwakilisha, tusemeje, kule Kagera, si ndio? Hii kwako ulichukulieje wewe kama mfanyakazi wa Clouds, lakini pia ni fan wake kama ulivyosema, wewe ulichukulieje hiyo kwa HARMONIZE na ulipata muda wa kuongea naye?
Kwanza wakati anafika alikaa hapa, mimi nikaa hapa. Zile picha sijui Diva akiwa msibani na Diva before msibani. Zile picha, people are so crazy. Tuko msibani, nimefiwa na mtu ambaye he was like a daddy to me. I'm grieving, I'm in pain. I can't be the same as ninaenda kwenye sherehe nimefanya ma makeup na nini. So he was hapa, alikuwa amekaa, mimi nilikuwa pembeni yake pale nimekaa. Alikuja akatusalimia. He was very cool. Yani hakuwa anataka attention ya aina yoyote. Alitupa mikono, yani he was very cool. That's it. Yani he was being himself. Msiba ni kitu ambacho we both need to respect. It doesn't matter what issue yoyote you had with someone. This person, this someone passed away, ameondoka duniani, ana ndugu, jamaa, marafiki. You need to respect that. You need to respect that because itamtokea mtu mwingine, na ukumbuke kabisa kwamba watu wako kwenye maumivu. Mimi this is the first time nime experience some maumivu na heartbreak. So namshukuru he was there. Yani for real, yani amekuja kutupa pole, tuna matatizo yale. Man, Mwenyezi Mungu amjalie. Awe tu na discipline, yani endelee, yani sijamuona akifanya anything bad, but he needs to just stand kwenye bana, mimi mwanamuziki, asiingilie vitu ambavyo havimuhusu. That's what we need to try kufanya. And I think at some point in this life, kama umekosea, sema samahani. Yani ego is not gonna take you anywhere. Mi nikimkosea mtu naenda naambia samahani. Akinikosea na kufuata ambaye, yo umenikosea, you say sorry right now. It's either now or never. Yani kinyanyua mguu umeshindwa kusema sorry, sio kaniomba tena sorry. May I believe in ku level up and say bwana, tu watu wazima tuongee, nilikosea sehemu fulani. I believe in that. We both, kila mtu ana ego in life. But angalia ulipotoka. Watu wanasahau sana walipotoka. You need to kumbuka ulipotoka na ulipo sasa. Alafu kumbuka kuna sehemu unaenda. Alafu at the end of the day, no one is going to live forever. So leave the legacy. Acha watu wakuzungumzie vizuri basi. Itakusaidia kwenye maisha. As an artist, as binadamu wa kawaida, as yoyote inayomuhusu. Tunasema yoyote ina concern inamuhusu. We both need to learn. I'm still learning. Everyone anajifunza. But kuna level ambayo yani unaweza ukajidharaulisha mwenyewe, watu wakuchukulia poa. Kumbe wewe mwenyewe you created mazingira Watanzania wenzio kuchukulia nini poa. So people needs to respect misiba. Yani misiba ina maumivu kupita kiasi. Nafikiri interview tumemaliza.
Nataka tu nikuulize kuhusiana na Giving for Charity unaifanya nao kwa muda mrefu, ni zaidi ya miaka 5 unaifanya kitu, right?
Miaka 10, miaka 10.
So far imefika wapi na imefika katika yale malengo ambayo ulipenda iweze kufika, lakini pia changamoto gani ambazo unahitaji wa Tanzania wazidi kuzitatua?
Kwanza Tanzania ibidi wafahamu unapokuwa unajitolea kwa ajili ya jamii alafu ni non-profit. Yani sio kwamba una benefit anything. Wanatakiwa kujua ni kazi sana. Mimi huwa saa nyingine nachukua mshahara wangu nafanya. Cause it's my thing. It's not a foundation, it's a project ya kusaidia watoto. Zamani tulikuwa tunatoa pesa, nachukua hela naenda nawapa labda hicho kituo. Lakini kagundua hela hazifiki kwa watoto. So tukaanza kutoa vitu. Watu wanachangisha hela, wanaleta hela, tunanunua vifaa ndo tunawapelekea. Watoto wana face challenges nyingi sana, we need to help them. I think hata watu wa serikalini wasaidie watoto yatima. Because ni watoto wana ndoto zao, kama watoto watashikana mikono kuwavusha kwenye ndoto zao, I don't even know sijui wataishi maisha gani, wataishia kubakwa, wataishiwa kuolewa, wataishiwa kuchezewa. Man, wana ndoto zao, tuwatimizie, tuwasaidie. Mimi tu Diva Mtanzania wa kawaida najitolea. Wakina Mwigulu Nchemba, wakina nani, nao watoe. Kila mtu kwenye mtaa wa serikali za mtaa, sijui mwenyekiti Idi pale Mikocheni, sijui nani nani nani, kila mtu awe na moyo wake na fungu lake la kufanyeje, la kujitolea ili tuwasaidie.
Kuna challenges nyingi sana, lawama. Unaweza kumsaidia mtu akaenda kwenye mtandao akaona labda umemdhulumu au nini, kumbe ndo umemsaidia. Alafu watu kwenye mtandao wakishaanza kuona story hawajui ukweli, wanakimbilia. Do you understand? Lakini ndio maana watu wengi sasa hivi hawafanyi vitu vya kusaidia watoto yatima au kusaidia sana. Wanajua yani kwamba hizi kazi za lawama. Alafu sio kama inavyoonekana. Wale ambao wanapata misaada kutoka nje, wana NGOs wa nini, labda wao wana uwezo wa kusimama na kusema tumepokea vifaa kutoka nje. Lakini vitu ambavyo sisi tunakusanyana, tunapeleka. So hata vikija vidogo usianze kulaumu, at least watu wamejitolea. Watu wanaahidi, mtu ana promise hatoi. Yaani mtu maarufu kabisa anakuambia yeye ni hivi. Alafu anakula bata refu, afu kesho yake anakuambia ni sina hata hela. Huyu mtu ana roho mbaya sana. Do you understand? Because hata mwenyewe siku ukiwa hauko kwenye position atakuchukulia kawaida. So I think the challenges are there. It's not ambavyo watu wanaona. Ni kazi ya lawama, ni kazi ya kushikana mikono, ni kazi ambayo pia usimlazimishe mtu. Ukijisikia kutoa, toa, ujisikii, acha. Mimi sibembelezi mtu. So kwa sababu ni vitu vya kijamii, ufanye itoke moyoni. Ndio maana tunasema kutoa ni moyo na sio utajiri. Na mimi nimefanya miaka yote kwa sababu I'm dedicating this to my mom and my grandma, watu ambao kwenye maisha yangu siwaoni, afu natamani kuwa nao, wameshatangulia mbele zake. So I'm like, let me just give back to pray kwao na wengine wote. Lakini pia ile ni wanasema ni sanaa ya moyo. Moyo wako umeamua, let me do this and then you do it. Utaki sifa, utaki cheo, utaki nini? Mimi sitaki hivyo vitu. I just wanna help out. Bas.
Okay, thanks for your time.
Thank you.
Bana, najua utakuwa umejifunza vitu vingi sana na umesikia vitu vingi sana kutoka kwa Loveness Love Diva the Bawse. Tumepiga na story nyingi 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 sana, dakika ni nyingi sana tumeongea na Diva. So I hope utakuwa umejifunza vitu vingi na umepata kufahamu mambo mengi pia. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, lakini ningependa pia kukukumbusha wewe ambaye hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, unaweza kufanya hivyo sasa. To follow Instagram Rick Media TZ, Facebook like page yetu Rick Media TZ, lakini pia Twitter inapatikana kama Rick Media TZ. Lakini kwa upande wa bidada hapa Diva the Bawse unaweza kumcheki pia
Diva the Boss everywhere. Diva the Bawse everywhere. Twitter, Snapchat, YouTube, Diva the Bawse everywhere.
YouTube.
Like Diva kwenye YouTube, click link kwenye bio yangu ya Instagram.
Okay.
Peleka YouTube, subscribe because I have exclusive interviews for my show.